Jalia afya njema, hatimaye tumekuwepo hapa Morogoro. Najua mmesafiri, lingeweza likatokea lolote lile, lakini hatimaye mmefika salama. Najua wenzangu wamewakaribisha, lakini kama mwenyeji wenu na mimi nasema karibu sana Morogoro. Nilikuwa na taarifa za ujio wenu kama siku 3 zilizopita, lakini nilishapata hata kule nyuma kwamba Temeke tunataka kuja Morogoro. Nilikutana na mstahiki meya Dodoma, nikamwambia karibu sana, na nilimwambia tunaomba mniseme maneno niliyosema siku hiyo kwamba Morogoro kile ni chuo cha mafunzo kwa halmashauri nyingi za Tanzania. Dar es Salaam tumeshapokea Kinondoni, tumeshawapokea Ilala, hatimaye leo tunawapokea Temeke. Lakini ziko halmashauri nyingine Dodoma wameshakuja, wako wa Iringa walishafika. Kwa ujumla ni nyingi, hata idadi nafikiri sasa naanza kusahau. Kwa hiyo niendelee kuwakaribisha sana. Nafikiri wenzangu wamewakaribisha vizuri. Kwa taarifa nilizo nazo, Mstahiki alikuwa ananiambia kwamba kwa kweli tumepokelewa vizuri na angalau kwa leo kile tulichohitaji tumeona. Hongereni sana kwa hilo. Bado niseme sisi tuko pamoja na nyinyi, nimeambiwa mtalala, na sisi kwa kawaida siku zote huwa tunasema mgeni wewe njoo, kurudi majaliwa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Morogoro ni mahala pazuri, pana kila kitu hapa. Mtaenjoy sana leo. Kwanza tunaelekea kwenye weekend, mtaenjoy vitu vizuri vya Morogoro, na kwa ujumla sehemu kubwa mtapata mambo mazuri sana sana, mabaya mtayatafuta wenyewe. Kwa hiyo leo tuna wageni wa aina mbili, tuna wageni wa Temeke, lakini pia tuna mgeni ambaye ni rais wa Zanzibar, naye tunaye hapa manispaa ya Morogoro. Baada ya kusema hayo, najua mmechoka, mmezunguka sana hapa. Hili soko ni kubwa kidogo, ukizunguka vieneo vyote, kama hujazoea kufanya mazoezi unaweza kukuta mwili unatikisika. Niendelee kusema karibu sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya wa manispaa yetu ya Temeke, mkurugenzi Morogoro na Temeke, waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge, wakuu wote wa idara wa Morogoro na Temeke na wataalamu wetu wote ambao tuko hapa, katibu viongozi wa wafanyabiashara ambao tuko pamoja, habari za mchana. Mimi langu ni dogo sana, ni kuwapongezeni sana Baraza la Madiwani Morogoro pamoja na watendaji wenu wote na wataalamu wote. Kwa kweli tumeona mambo mazuri sana, tumejipitia, tumeona mipango yenu namna ilivyo, tumeona namna mlivyowapanga watu kwa standard. Mstahiki, kuna maeneo mpaka ya walemavu yametengwa kufanyia biashara, lakini ukienda mpaka vioni kule, sisi tumeingia, unaona mpaka kuna maeneo pia ya walemavu. Ni namna gani pia mnavyothamini Watanzania wa hali zote waweze kufanya biashara katika eneo hili. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Sisi tumeyachukua na sisi tumejifunza, na sisi katika kujifunza tutaenda tuone mambo gani na sisi ambayo yapo katika uwezo wetu kuweza kuyafanyia pia kazi kwa haraka, na sisi tuwe na maendeleo kama ambao nyie mnayo. Lakini tumekuja pia hapa ni sehemu pia ya kusocialize. Kwa huku tumeshapata marafiki, tunatengeneza pia mahusiano, maana kuna leo na kesho pia. Leo upo idara fulani, kesho utakuta idara nyingine. Leo ni diwani, utakuta idara nyingine. Kwa mahusiano ni mambo muhimu sana katika maisha yetu. Kwa tunashukuru.
Twende twende.
Mimi naitwa Ali Hatibu, ni mkuu wa idara ya usafi na mazingira manispaa ya Temeke. Kimsingi tumekuja katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro kujifunza kuangalia jinsi gani wenzetu Wameweza kuliboresha hili soko likawa katika hali ya usafi. Nimepita maeneo mengi kuanzia biashara hizi za kawaida na biashara za vyakula pamoja na eneo la mamalishe, tukapita kwenye wamachinga jinsi walivyopanga. Kila eneo utakaofika, kwa mfano hizi biashara nyingine za nyanya na nini, wamejengewa mpaka maeneo ya kuhifadhia bidhaa zao. Tumeona ambao jioni mtu akimaliza anahifadhi bidhaa zake na kufuli lake, anafunga, anakwenda nyumbani. Lakini vile vile hata ukiangalia mazingira yao yako katika hali nzuri. Tumetembelea mamalishe, tumeona jinsi walivyojipanga vizuri, na kilichonifurahisha zaidi, mamalishe wamewekewa makabati kwa ajili ya kuhifadhi vifaa vyao. Wakishapika chakula wanaenda kuosha na wanahifadhi. Hii inasaidia kuzuia vyombo vile kutokugusana na kitu kingine ambao kinaweza kikaleta madhara kwa watumiaji. Lakini jingine lililonifurahisha zaidi ni wamachinga jinsi walivyowapanga. Utakuta meza za wamachinga wamewajengea na ngazi kama majenga chaga vile, ina maana chini kuna uwazi. Kwa hiyo ule uwazi unasaidia hata kama kuna takataka iko chini, ni rahisi kufanya usafi, kulisafisha eneo na kutoa takataka na kwenda kupeleka eneo ambalo limewekwa kama ni kizima. Lakini niwaombe tu hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wajitahidi sasa kuweka mifuko ya plastiki kwa ajili ya kuhifadhia takataka, au waweke mapipa yale madogo ya plastiki kwa ajili ya kukusanyia takataka, ili mfanya usafi atakapopita na wao wanapofungua bidhaa zao zile zinazokuwa na vifungashio, wahakikisha wanatupa kwenye vile vifaa vya kuhifadhia takataka, ili mfanya usafi akija anabeba kile kifaa, anaenda anatia kwenye mkokoteni wake au kwenye chombo chake na kwenda kupeleka dampo. Itakuwa inarahisisha, baada eneo moja kutumia saa nzima, anaweza akatumia dakika 5 10 kulifanyia usafi na wataboresha mazingira yote ya soko la hapa Morogoro. Asante sana.
Ni diwani wa kata Miburani, mjumbe wa kamati ya fedha katika halmashauri ya manispaa ya Temeke. Leo tuko katika halmashauri ya manispaa ya Morogoro mjini hapa. Tumekuja kujifunza masuala ya uendeshaji wa soko yanavyoendeshwa, lakini tumekuta na mambo mengine ya ziada ambayo kwa kweli yametufurahisha, jinsi ya upangaji wa machinga, ambayo kazi ambayo sasa tunaifanya pale halmashauri ya manispaa ya Temeke. Tumeona soko kubwa na mpangilio mzuri. Tumeona jinsi bidhaa zinavyowekwa katika soko hili gorofani na chini, kwa maana ya kuwafanya wateja waende maeneo yote, badala ya kuchanganya mazao haya ya kuuzwa, basi yamewekwa vizuri. Vyakula vya vikavu vimewekwa chini, lakini vile viungo na matunda na vitu vingine vyote vimewekwa kwenye soko la juu. Kwa hiyo kiasi kwamba huko gorofani nako kunapata wateja kama sehemu nyingine. Kwa kweli ni jambo zuri sana, tumeona jambo zuri sana katika, lakini pia tumeshuhudia usafi wa aina yake katika soko hili. Usafi unafanyika kuanzia biashara inapofunguliwa asubuhi mpaka jioni inapofungwa. Kwa hiyo wanaendelea kutoa hizi takataka. Kwa hiyo nimeona badala ya kusubiri kuonekana, haionekani takataka kwa muda wote ambapo biashara inafanyika, kwa sababu usafi unafanyika kuanzia pale unapofungua biashara mpaka jioni unapoendelea biashara. Kwa hiyo hutaona usafi, hutaona uchafu kwenye maeneo ya soko hili. Soko ni safi kweli kweli. Nafikiri hapa tumejifunza kubwa sana la kujifunza kuhusiana na utunzaji wetu wa masoko yetu katika halmashauri yetu ya manispaa ya Temeke.